Kabuti, alafu twende kwa ground. Sisi wote tumekuwa kila mahali, there is no one ward saizi, Your Excellency, for the last 2 weeks ambapo sisi hatujakuwa hapa. The second day wakati ilitangazwa ya kwamba tutakuwa na mvua hapa, Your Excellency, I mobilized in every sub-county 3 excavators and 3 backhoes. Saa hizi hata hapa Kiambu tuko na excavator 3. MCA watakwambia we have been opening the drainages day and night. That is why, Your Excellency, although we were supposed to have been the ones who suffered most, sisi tuko mbele. So my brother, our senator, the reason why you find ya kwamba sisi hatujafurikiwa ni kwa vile tumekuwa hapa kwa ground, Your Excellency. Tukiwachana hapa saa hizi, mi naenda hapa Ndumberi, nitamuuliza Mashua rafiki yangu tuende pamoja. Naenda pale Ndumberi, naenda kule Jono. Tumekusanya watu wetu wenye walikuwa kwa mahali ya hatari, tumeweka pamoja. Ningependa nimshukuru our county commissioner pamoja na regional commissioner na team yetu, Your Excellency, ile ulitupatia. We have been working with them. Kule hata saizi Kijabe, CC alikuwa ananipigia jana akiwa kule Kijabe, ndio tutafute suluhisho tena mahali tulikuwa na wewe. Kuna hatari ilikuwa inaonekana tena itakuja kwa vile kuna damu hapo zimejaa. So nataka tu niwaambie wana Kiambu ya kwamba sisi kwa upande wa kazi tumeamua kufanya kazi na kazi tutafanya. Work we are going to do. Your Excellency, sitaki kusema mengi, nimesema tu acha tu nitakuja kuzungumza mwenyewe, lakini huyu rafiki yetu wa kutoka Nairobi ulisikia vile alisema, Your Excellency. Aliongea akasema ya kwamba huu ni wakati ambapo tunafaa kuangalia lengo moja kama serikali, na ni serikali yote, sio serikali ya kaunti ama serikali kuu peke yake. And Your Excellency, as my friend, because you are my friend and I normally come to you, tunaongea tu, nikukumbushe neno moja tu kwa heshima. Tulikuwa na wewe kule Sagana Lodge siku ile tulikaa na rais wetu Dr. William Samoei Ruto, na kabla rais hajakuja kuongea, wewe ndio uliongea. You are the one who spoke and you spoke on behalf of the people of this region wakati tulienda huko and on the nation. Kuna mambo yenye ulisema, Your Excellency, kwa vile uko busy labda unaweza sahau, with respect let me remind you. Ulituambia kama region ya hii Mount Kenya ya kwamba sisi tumepatiwa kazi na ya kwamba ile kazi tumepatiwa na wale watu wote wameteuliwa, tumeteuliwa ndio turudishe shukrani na mkono kwa watu wale walituchagua. Na ukasema hii Mount Kenya region hatutaaibisha ile nia njema yenye rais ametuonesha. Na huyu Gakuya ameongea hapa akasema, Your Excellency, sasa ni wakati wetu wa kulenga, hatutaki mtu ya kuja kusumbua sumbua wewe at this time. You are the one who is leading this assault moving forward. Tunataka utembee uendelee, na nataka niwakumbushe viongozi wote, Your Excellency, with due respect, even you, that in another, saa hizi tushamaliza mwaka mmoja na nusu kutoka siku ile tulikuwa pale Sagana. In another 3 years tutarudi pale na wewe, na utasimama tena utatuambia yale mambo ulituambia kuliendaje, did we do what we said? Na ndipo unasikia mimi nataka kusema kwa uwazi ya kwamba kama viongozi tuseme ile tunasema mchana hapa hadharani na tufanye hiyo ikiwa usiku. Let's not speak one thing in the daytime and do the opposite in the night. Your Excellency, saa hizi sisi tunataka tukushikilie. Mtu anakupenda, hakupendi, afanye nini? You are the deputy president of this country. Moving forward, wakati itafika siku ya accountability, it is you. We shall ask you as a people. We give you the opportunity to lead us. You led us. What did you bring us home? Na ndio ukirudi sasa, wakati tunarudisha rais wetu William Ruto, tunataka utarudi na yeye. But whether we like it or not, whether you like it or not, there are questions you will have to answer to us. Did you do what we agreed? Did you lead us well? Did you tell every leader in the daytime when they are right and when they are wrong? Because watu wengine wanakuja wanasema, Your Excellency, huyu Gakuya amesema hapa, msisumbue rais, msisumbue deputy president, kwa vile tunataka endelee na kazi. Your Excellency, this region works in harmony. The work of a governor, the work of every MP, the work of every MCA Zinashikana namna hii for you to deliver on your vision. Na so when we are speaking ya kwamba mtu asikuje kusema saa hizi ati mimi nataka kazi ya deputy president. We give it to you. It's your job. This is time to work for you. Hata kama mimi nikiwa wapi ningependa kuwa deputy president, I'm not going to come and tell it is your time. It is your time for you to do that. And we respect that for you to do that. Your Excellency, I want to hear also, because we respect you, what do you say yourself as our deputy president? Wakati pia viongozi wengine tunakuja tunasema na mimi nataka kukuwa MP, na mimi nataka are we going to entertain at this time when as the UDA KK team we are saying we are going to deliver? Ya kwamba tutakuwa tunasema saa hizi nimekalia hapa lakini nataka ile, nataka ya rais. We are saying very simply, in 5 years, in 5 years kiti ya rais itakuwa open. Kiti ya deputy president itakuwa open. Kiti ya MP itakuwa open. Kiti hata ya governor itakuwa open. But our point here, Your Excellency, is very simple. Hata Biblia inasema there is a time for everything. This is the time to work, Your Excellency. It's time to work. Ni wakati wa kufanya kazi kwa hii kaunti yetu. Na mimi nimesema, Your Excellency, niseme hayo kwa vile mimi hawa watu walinipatia kazi and I intend to deliver on the job they gave me. Ndio tunakaa hapa. Nilihama kutoka Nairobi, Excellency, when I was a senator. Now I live here so that I can wake up to the issues of these people. Ya mwisho yangu, Your Excellency, my last point, Your Excellency, is ni vizuri tumesikia maongeo moja mbili hapa kwa viongozi. Nataka niulize, Your Excellency, because you have been a leader, you have been an MP, now you are our deputy president. Unajua mambo ya sheria. Are we saying ya kwamba sisi tunataka tukuulize, Your Excellency, maswali ya serikali ya Jubilee?